Ya kufanya ziara na kukaa muda mfupi pale, Jabir aliondoka na kurudi zake Madina akiwa tayari ameshaweka tukio la kihistoria, tukio ambalo leo mimi na wewe tunalizungumza na kulisikia. Kama asingelikwenda Jabir tusingelijua. Sasa baada ya kujua hivyo, suala tunalojiuliza hapa, iweje tena leo patapatikana baadhi ya watu wasiitie maanani ziara ya kumzuru Imam Hussein mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ilhali masahaba kama Jabir kafanya? Bali si hivyo tu, tunakumbuka vile vile katika waliokuja kumzuru Imam Hussein alayhi salam walikuwa ni wengi ambao walishtushwa na mauaji haya, lakini katika kikundi ambacho tukizungumza ziara ya Imam Hussein katika wakati unaoitwa 40, hatuwezi tukakosa kumtaja Imam Sajjad Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin, mtoto wa Imam Hussein, yeye ambaye aliyenusurika kuuliwa siku ya Ashura kwa sababu alikuwa mgonjwa, hakutoka kwenda kupigana. Imam Sajjad Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin alifika kumzuru baba yake baada ya kuwa amezikwa mahala pale. Hapa kuna ikhtilafu baina ya wanahistoria. Wanatarehe wanasema imma alipofika Imam Zainul Abidin akiwa amefatana na Bibi Zainab dada yake Imam Hussein na wakeze Imam Hussein na masahaba wengine waliokuwa pamoja, vijana wengine wadogo wa kike na wa kiume ambao walisalimika mauaji yale ya siku ya Ashura. Hawa wanahistoria wanatuambia imma Bibi Zainab na Imam Sajjad Zainul Abidin walifika siku ya 40, wakawa na wao wamefanya ziara katika hiyo siku ya 40, au ilikuwa ni baada ya 40 kutokana na masafa yaliyokuweko. Iwe itakavyokuwa, tunachojifunza hapa ni kwamba Imam Ali ibn al-Hussein, mtoto wa Imam Hussein anayejulikana kama Imam Sajjad alayhi salam, yeye pamoja na shangazi yake ambaye ni Zainab binti Ali, Zainab dada wa Imam Hussein, hawa nao walikwenda kumzuru Imam Hussein.